Leo napenda tujifundishe neno la Mungu kidogo, tukumbushane machache katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope, mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ufunuo wa Yohana, mtumishi wa Mungu Yohana alikuwa akifunuliwa akiwa pale katika kisiwa cha Patmo. Mambo yatakayotokea haraka. Haya mambo alikuwa akiwafunulia yale makanisa saba, makanisa saba. Kwa hiyo hata sisi siku ya leo tunafunuliwa haya mambo kwamba yatakwenda kutokea. Haya maneno haya alikuwa akiandikia kanisa lile la Smirna, aliambiwa ayafunulie haya maneno. Anasema, naijua dhiki ya umaskini, dhiki yako na umaskini wako. Kwa hiyo Yesu anatufunulia hata sisi siku hii ya leo kwamba anajua dhiki zetu, anajua magumu tunayopitia, anajua umaskini tulio nao, lakini sisi si maskini. Anajua machozi tunayolia siku hii ya leo, anajua mambo tunayopitia, changamoto tunazopitia, changamoto za ndoa anazijua, changamoto za kiuchumi anajua, changamoto ofisini anazijua, changamoto za huduma zetu anazijua. Kwa hiyo anajua, kama anajua, ana uwezo wa kutuondolea haya, ana uwezo wa kuyatatua magumu haya tunayopitia katika utumishi wetu. Anajua wale wanaotutukana. Hapa anasema anajua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Wapo wanaojifanya ni watumishi wa Mungu, lakini kumbe ni makazi makuu ya Shetani, ni pando la Shetani. Wanajifanya ni watumishi wa Mungu, lakini ndio hao hao wanaolitukanisha jina la Mungu. Anawajua wale wanaokutukana, anawajua wale wanaokusema vibaya, maana hao wametumwa na mwovu Ibilisi. Tukisoma mstari wa 10 anasema usiogope mambo yatakayokupata. Kwa hiyo anatukumbusha tena, haya mambo yapo yanatupata, lakini tusiogope, kwa sababu yeye tunaye jemedali wa vita, tunaye Mungu mshindi wetu, tunaye Mungu mtetezi wetu. Ukisoma hapa mstari unavyoendelea, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Kwa hiyo kuna muda ambao tutakuwepo katika majaribu, tutakuwepo katika dhiki, katika taabu. Yesu mwenyewe anaruhusu tujaribiwe, kwa sababu Biblia inasema Mungu yeye huwa hatujaribu, bali anamruhusu mjaribu, anamruhusu mjaribu yule mwovu Ibilisi atujaribu. Kwa hiyo yawezekana mtumishi wa Mungu upo katika zile siku 10 za kujaribiwa na Ibilisi, upo katika zile siku 10 za kwenye magumu na changamoto. Kwa hiyo katika hizi siku 10 yawezekana wewe umekaribia mwishoni, uko siku ya 9, uko siku ya 10. Usiogope, kwa sababu umekaribia kumaliza majaribu yako. Biblia inasema tuwe waaminifu hata kufa. Kwa hiyo usikate tamaa, usiache imani yako kwa sababu ya dhiki unazopitia, kwa sababu ya changamoto unazopitia. Yawezekana upo mwishoni kabisa kumalizia changamoto yako, uingie katika furaha. Maana ukimaliza magumu unayopitia, Biblia inasema hapa, tumesoma, Yesu anasema nitakupa taji ya uzima, uzima milele. Taji yetu tunatamani siku moja tuje kuvikwa taji ya uzima. Mtu akiwa anashindana, akishinda mbio, anapewa taji ya uzima. Kwa hiyo na sisi katika hizi changamoto tunazopitana nazo, Tujitie nguvu, tujitie moyo, ili siku tukimaliza kushinda magumu tunayopitia, tuje kuvikwa taji ya uzima, taji ya heshima, taji ya ushindi. Taji ni vazi la heshima analopewa mtu, analovikwa mtu kichwani pale anaposhinda katika mbio.